Nikamwambia hivi, wewe sogelea lisikio yake. Uchukue mikono yako uisogezee kwa hii lisikio hapa. Na wewe sogeza ingine lisikio. Na wewe sogezea hii macho. Sogezea na wewe huku nyuma. Manake mmoja aliweka mkono hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Akawaambia nikihesabu mara 5 unapiga. Wewe usipige kivyako. Ukapige moja kwa moja. Nikisema 1 2 3 4 5 unapiga pa. Wewe walisikio wa macho make mzibe. Hivi mimi napiga magoti niko nawasikiliza tu. Maana sina ujasiri. Niko napenda kuonesha Mungu anatusaidiaka je. Kwenye sisi hatujisaidii, mbingu zinasema hapa nipo. Sasa walipoinua ile mikono akahesabu, akaanza 1, akaendelea 4, akafika 5. Muda alisema tu 5, si mikono inabidi ipige. Sasa mimi nikasikia nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Nikasema tu hivi. Hakuna kachao katagusa mwili wangu. Nika kusema tu vile. Nikasikiliza kumwili, hakuna kupiga. Nikainua macho, nikakuta huyu mwenyewe alitaka kupiga, sasa alitaka kupiga hivi. Nikakuta mkono uko hivi, haushuki. Huyu naye alitaka kupiga uso, mkono wake uko hivi. Nikamwangalia, hakuna kutingizika, hakuna kufanya hivi, kila mtu yuko hivi. Na mwingine yuko hivi. Nikasimama, uniambia huo ujasiri nimeutoa wapi? Kwa sababu nilifanya huduma ya Mungu kwa uaminifu. Na walipotaka kunivamia waligusa huduma. Tutaangalia kama mwimbaji utamwokoa. Si ndio? Tunaona wanagusa Mungu. Mungu akasema mwimbaji ndawaonyesha. Nani kinywa kufunguka haiko mimi ndo niliongea niseme. Niseme ni Mungu tu. Sasa mkusimama nikaanza kamata wale watu, mimi nikaanza nakamata huyu. Shika hivi. Ponda. Jina la Yesu. Kanapotea hapo hapo. Niko nafanya hivi kama vile nawaza natupa, kumbe na watu wanapotea. Nikabaki niko chumbani. Nikasema nifungule sabuleni niangalie kinaendelea. Niko kwenye ndoto. Fungua hivi mlango wa sabuleni. Piga macho mezani hivi. Naangalia mezani kuna nyama. Naangalia mwanaume mmoja na upanga anagawa nyama. Mwingine ba mama wanamzunguka. Ule mwanaume anaogawa nyama anasema hivi, wamemleta. Sasa muangalie naye mumupe na yeye naye yake nyama. Akibaisha gawa gawa, si unaona ile watu wakichangia nyama si wanagawa. Sasa akasema mchukue. Naangalia nyama watachukua wanipe mikono ya mtu. Naona kichwa cha mtu kiko hapo mezani. Niko nakwambia ni hatari. Banataka gusa wanipe hivi. Nikasema kwa jina la Yesu mpotee na nyama zenu. Wakapotea. Walipopotea nashituka niko kitandani. Naangalia hakuna watu. Kumekucha. Naenda sebuleni naangalia kwenye meza hakuna damu. Mnanielewa? Mshaona namna watu wanaloga. Hakuna mtu anayekwambia tutaloga mama fulani. Ukiwa na nguvu ndogo unaloga kwenye ulimwengu wa roho, unasinzia huko kwenye ndoto ndio unafanya mambo mabaya. Ndio ukimwambia mtu wewe ni mchawi, anasema bandugu mimi sijawahi ona, mimi nagusa mchawi. Mimi sijawahi ni mchawi kulotaka kwenye ndoto. Hawoni wanakataka na kulia. Hawajui. Kuna mwingine kuna fundisho anapelekwa tu. Ndio maana wamoja ni kuwaombea Mungu awafungue. Wafunguliwe. Mungu atubariki sana. Sasa si nikatoka nikafika tu kama nilianza je. Nikaingia, nikaambia mama, mimi nimeota nyama. Akaniambia mwanangu, sikale kang'ombe kamelala mwako. Ndo nyama umeota. Nikasema ndio mama, ndo nimeota kale kang'ombe kabisa zile nyama. Unaelewa mambo ya wachawi. Maana ile ng'ombe walijua kama watakuja usiku wakaua ng'ombe haraka haraka, maana ni mpango walipanga sana. Wakajua kaka bibi ni kanjanja. Sasa tukaeleweshe juu kaelewe kama ni ile ng'ombe. Kwa kujia tuende kwanza na nyama ya watu tuonyeshe kwanza kama ni ile ng'ombe. Nikasema ndio. Na mimi kutaka wasielewe. Usitaki mchawi ajue kama ushamjua. Unapojua mchawi akijua kama umemjua ndio naziletea vita. Vita vyako vilikuwa kumoja vitaenda kumia. Kwa sababu amejua umefanya nini? Umemjua. Nataka atasema hivi kwanza, atanisema kwa watu, atanitangaza kwanza, watu watanichukia, kumbe ni muue kabla. Kaanza sema unatangaza vita.
Kama una majaribu, bebana na majaribu yaombee. Amen. Kuna siku atatoka nje. Kumbe na mimi ng'ombe yangu. Mungu ni mwema. Tuko kwenye mkutano, tunaenda kuomba. Mkutano ukaanza jioni. Mtu mmoja anataka ananiambia nabii. Akatangaza mkutano, kuna mtu yuko humu angali na siku ndogo kwenye ndoa, lakini wanataka wamfundishe uchawi. Na leo wameleta mtu kwenye makaburi, wakamfufua mufu, wakamchinjia kwenye meza yake. Yeye udada akawaza anaota, udada yuko humu. Mimi sikutaka niende ili nielewe ukweli. Akaanza kapekua katikati ya watu, akaniambia njoo hapo wewe hapo. Sulala kwenye ndoto, nikasema ndio. Akaniambia pambana usiwe mchawi, wewe ni wa paradiso. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniombea nguvu. Akaniambia pambana uwe unaomba. Kuanzia sasa hapo vita yangu ikawa kubwa. Ndio mchawi aliona nimeshinda, nimemshinda. Chakula sikujua nilikula je. Sikujua siku gani nililaka chakula kibaya. Nilikuja kujikuta tu miguu inaanza vimba, mikono. Sema nikatoka nje asubuhi, watu wanasema fulani unavimba uso, nagusa uso wangu unavimba. Miguu na navimba, naangalia miguu ni kweli. Watu ndio wananishtua. Mwanaume ananiambia, hey, unaugua, unavimba tumbo. Hapo watoto wawili hawajafariki. Walisema kama hutaloga utalogwa. Na kushinda hizi jaribu zote usiolewe. Ukiolewa mwa hiyo ndoa, kulogwa, kuloga. Nikasema basi manake nimelogwa. Hivi nimelogwa, manake nimeshinda jaribu ya nini? Ya kuloga. Nikaingia nikashukuru. Nikasema asante Mungu nimelogwa. Yaani nikafurahia kabisa, utawaza kama ndio mbingu naenda. Maana majaribu nikayafurahia. Mwanamke akaanza lia. Na ndio hapo sasa wakawa na wale wengine watoto wawili. Maanake Juni wa kwanza alikuwa wa kike, wa kiume, na akaanza ukua akafariki, wa kiume mwingine akaanza kuwa na akafariki. Na hivi na mimi tumbo ikaendelea kusogea, ikasogea. Kuangalia tumbo utawaza kama niko na mapasi. Ikatoka kuangalia kama mtu yuko na watoto wawili tumboni. Ikafikiria ikaendelea. Maanake hii ngozi yangu yote inachukua na hii mishipa yote inakuwa kutumbo. Maji nakuwa mengi katika tumbo langu, maji kajana, maji kajana. Wakachukua kizazi, wakakisukuma kikatoka nje. Nikitembea kizazi kiko nje hivi, kinatoka njia mbili, choo kubwa na choo ndogo. Kikafunga choo. Nikisikia kujisaidia hakuna njia. Nikazidi kuteseka mwaka yote mzima. Watu wanalia nitakufa leo, nitakufa kesho. Mimi namwambia Mungu kumbuka uimbaji. Nilikuimbia Baba. Kila siku nikilala naambia Mungu kumbuka uimbaji. Baba anasema twende kwa waganga wa kienyeji. Namwambia baba kwende kwa waganga wa kienyeji, Mungu yuko upande wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Baba anasema utakufa, nikasema nikifa naenda mbinguni. Hapo nikifunga macho, nisipofunga macho nawaona malaika wanaimba kwenye anga, wanaimba. Hapo nilikuwa niko tayari. Ukinikosea kidogo nikakutuma maji, nikakwambia nipe maji, ukajifanya nasema ah, na wewe kugua kwako kuna kukushosha. Namwambia, na namwambia nisamee, nimekusumbua na kukutuma. Nikawa tayari, nikawa nikikaa hivi naona tu malaika wako mbele yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Naona wamoja wanaimba kwenye anga. Ili anga mnaloliona hivi iko ili anga hivi. Malaika wanatembeaka hivi, wanaenda wanaruka wenyewe wanalinda anga. Nikawa naona malaika wa kulinda anga wakienda hivi, wakirudi hivi. Ikawa furaha, nikawa natamani tu niondoke sasa. Mwili naye kaendelea kuchoka, nikijinyota hivi sitasikia maumivu. Hata ukianikata hivi si. Mwili kaume kafika muda kakoma. Hakuna tena kusikia maumivu. Nikawa mti. Hakuna kufanya miguu hivi. Ah, nishanyooka tu hivi. Lakini nilalisha niko tu hivi. Naamka tena wako hivyo hivyo. Mpaka wazazi wakachoka. Wakasema tunakuacha tutakuja kufa njaa, wakaondoka. Wakaniachia na dada ya mdogo wangu wa kunifuata, akaanza kuniuguza. Mimi huku napambana, lakini Yesu yuko karibu na mtu. Ndio maana mimi nakwambiaka hivi, usione familia, muone Yesu. Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe unasema ka familia yangu, siku watakubeba kaburini, waende wakuzike kule kwenye mapepo. Wote habarudi nyumbani. Wanabaki na wewe, utabaki wewe peke kule. Na vile ni mapepo. Ndio huo unawaza kichwani. Yesu ndio anakuwaka wa kwanza na wa mwisho maisha yako. Kwa sababu unasema watoto na wajia nani? Sasa wanapokuzika mtoto unaliaka kuna.